Wakati dunia ikiadhimisha siku ya mtoto wa kike Oktoba 11, shirika la msaada Uingereza UK kupitia mfuko wa miradi bunifu ya maendeleo HDIF wameandaa jukwaa maalum kusherehekea siku hiyo jijini Dar es Salaam. Jukwaa hilo litawakutanisha wanawake waliofanya miradi mbalimbali ya ubunifu katika elimu, afya, sayansi na kufanikiwa kubadili jamii inayowazunguka. Kiongozi wa timu ya HDIF David McGint amesema wanawake na wasichana nchini bado wanakabiliwa na changamoto ya kuachwa mbali na teknolojia.
And there you'll see this relationship between innovation and technology and girls on the other side. So there are 1.7 billion females in the world who do not have access to mobile phones. You think everybody has a mobile phone. 1.7 billion females do not have mobile phones. So of that number, women are 14% less likely to have a phone than men.
Akieleza lengo la jukwaa hilo, mwakilishi wa shirika la maendeleo la Uingereza DFID Gertrude Mapunda anasema
Zipo bado kuweza kuhakikisha kwamba tunafanya mabadiliko makubwa zaidi kuboresha uwezo wa wanawake na watoto katika kujiendeleza kibinafsi na kujiendeleza kwa taifa ili waweze kutoa mchango mkubwa katika kupunguza umasikini. Kwa hiyo DFID tuko pamoja na HDIF katika kuendeleza mafanikio ambayo tunaweza tukayapata kwa mtoto wa kike.
Kwa upande wake, meneja mradi wa thamani ya binti Doreen Bateyunga ameeleza kitakachojiri kwenye jukwaa hilo.
Maswali mbalimbali na kuwauliza jinsi ambavyo wangeweza kuweza kuboresha au wenyewe wana maoni yapi katika programu hizi au vitu ambavyo viko katika jamii ambavyo vinawapa changamoto. Lakini si hivyo tu, tutapata pia nafasi ya kuongea na watu ambao wako katika government, yani serikalini, na wao pia tutapata maoni yao kwamba je, wenyewe wanashirikiana vipi na organization kama HDIF au wao wenyewe miradi yao iko vipi katika kuwasaidia watoto wa kike, ili kwa pamoja basi tuendelee kuwajenga na kuwaimarisha.